Karibu kwenye exclusive interview na Roger Simba, tutapiga na story na kufahamu kile ambacho kinaenda kutokea katika dimba la Lupaso Benjamin Mkapa. Roger, mambo vipi?
Mambo shwari kaka, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hamasa ndio imeanza leo, tumefungua hamasa vizuri kwa heri hapa, kuna dua nyingi na imani ni dalili za kwenda kwenye hatua ya makundi. Kutokana na timu yetu imejipanga vizuri, timu iko vizuri, wachezaji wana morali, viongozi wana morali, mashabiki wana morali, ushindi utapatikana.
Sawa, mnaenda kutizama mechi ya aina gani? Simba dhidi ya De Agosto katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza unajua game bado haijaisha, eh? Lazima tuseme hivyo. Unajua tukikaa tukikumbuka miaka nyuma, sio muda mrefu sana hapa tuliendaga Botswana tukapata matokeo mazuri tu, tukaja nyumbani hapa jamaa wakaja wakapindua meza. Lakini na imani wa wachezaji, viongozi ili wao wanalijua, wameliona, na imani watatulia, wataelewa nini ambacho kinachotakiwa, tutapambana, ushindi uweze kupatikana. Wale jamaa ni wazuri, Dago sio wabaya, ni wazuri sana. Hata mimi juzi nimemwangalia, tumewafunga kutoka na Simba, uzoefu wa Simba na target za Simba, kina Chama, kina Fili, maana tukafunga. Lakini imani game ya Jumapili ni game ngumu, game ambayo jamaa watakuja kwa pressure kubwa ili wao na imani watakuja kwa ajili ya kushambulia ili waweze kupata matokeo. Lakini kwa uzoefu wa mabeki zetu na wachezaji wetu wa ndani kina Chama, tutawafunga tu inshallah.
Sawa, lakini ukiacha Simba, lakini Jumamosi atacheza Mtani. Tunaenda kuangalia mechi aina gani? Unaamini Mtani ataenda kupindua meza?
Kaka, mimi kauli yangu mimi naongea kila siku, sio kwa ubaya. Unajua watu wengi wazalendo, lakini uzalendo kuna muda mwingine unafika unasema basi jamani inatosha. Sababu gani? Wewe umeshindwa kufanya vizuri nyumbani kwako kwa jamaa pale, hapa kwako unapata nafasi tano sita, unafunga goli moja, ina maana kulikuwa unafanya. Nimesikia habari leo, nimepata za leo wanasema hiyo game yao haionyeshwi. Sasa hii si balaa hilo. Yaani hadi game tu haionyeshwi. Yaani ni hatari. Haionyeshwi, ina maana kwa nini wasema haionyeshwi? Ina maana jamaa wamejipanga. Mimi naomba Yanga ndio shule itaisha pale, Yanga wajipange katika mashindano ya NBC ambayo ndio ligi ambayo wao unaiweza huku nyumbani, lakini kwenye klabu bingwa Yanga hawezi. Mimi nakwambia hawezi. Ndio basi ishatoka tena.
Ikitokea ameshinda na ameingia kwenye makundi, una comment gani?
Hawezi, na natoa ahadi mimi hapa, hawezi.
Weka ahadi.
Natoa mimi nakwambia mimi natoa ahadi laki ya Mungu, natoa namba kwa sababu natoa 500,000, nitafute. Namba ya simu nahitaji namba ya simu 0713, nitafuteni. 16 81 70. Yanga kifuzu 500,000 nipo. Yoyote nitafute. Tigo 13 16 81 70 nitafuteni. Yanga atoboi. Najua tano mnazo mkononi.
Kitu gani kinachokupa jeuri kusema Yanga atoboi?
Yanga timu mbovu, wa jamaa ni wazuri kushinda hata Yanga. Mimi nakwambia jamaa kwanza wana.
Mimi ni Twali, karibu kwenye exclusive interview na Agi Miss Simba, tupiga na story. Tunafahamu tuliwahi kupiga na story kuelekea katika mechi za kwanza. Sasa tunapiga na story kilichojiri katika michezo ya kwanza, lakini pia katika michezo inayofuata, kwa maana ya kumaliza kile ambacho tulikuwa wanakitafuta ama tulikuwa tunatakiwa kukifanya. Agi, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Fresh kabisa.
Tulipiga story ukasema kila mmoja na mashindano yake na ndicho kilichokuja kutokea. Unahisi ni kwa nini uliongea kauli ile?
Kwanza napenda kumshukuru sana Mungu kwa kila kitu. Napenda kumtanguliza Mungu kwa kila jambo, pia kwa kufika leo na yote yaliyotokea. Kuhusu wale tunajua, unajua nilisema yani mpaka kufikia hatua hii Simba iliyofikia ni process. Yaani hatukutoka, hatukuota tu kama uyoga tukakuwa haraka tukafika hapa tulipo. Tulipitia njia nyingi, tulilia, tuliumia, tuliteseka, ndio maana tukafika hapa tulipo. Kwa hiyo ndugu zetu bado hawajapambana, yani hawaja struggle kama sisi tulivyo struggle. Kwa hiyo wenyewe sidhani kwamba hatua ambayo imefikia Simba imefikiwa kirahisi rahisi. Tunajua kwamba lazima wapite, wanasema hata nini, hata almasi iki nini lazima ipite kwenye moto. Yes, na ndivyo ambavyo sisi tulivyopitia. Kwa hiyo bado wana kazi ya kufanya, bado wana kazi ya kupitia, wana kazi ya kuangalia ni nini cha kufanya mpaka Simba ilikofikia. Hatukuota tu kama mbuyu, ni kazi kubwa. That's why nikasema ile mechi kwamba hawa sio rahisi sana, wasizichukulie hizi mechi, hizi timu mechi za kafu ni rahisi, ni kama mechi yetu ya ligi, ni vitu viwili tofauti, na hicho ndicho kilichotokea, mmeona. Na nilikwambia Simba kwa hatua tuliofikia sasa hivi ni timu kubwa ambayo inaogopeka, tunaogopeka Afrika. Yaani hata si kuwafunga De Agosto ni kwa sababu wametuchukulia sisi ni timu kubwa. Ukubwa wetu ndio umefanya sisi tumeweza kushinda.
Sawa, waliamini ukija na slogan inaweza kusaidia kushinda. Wakaja iwe jua iwe mvua tutampiga mtu kama ngoma. Haijawasaidia ama imewasaidia kwa namna moja ama nyingine?
Hiyo slogan ya kilimo Iwe mvua iwe jua, wanatumia wafugaji na wakulima. Hiyo sio slogan ya mpira, na ndio maana hapo ndio mahali walipoanza kukosea. Ile sio slogan ya mpira. Kingine ambacho kilichowafanya wakosee, walijisahau wakawadharau Al Hilal. Huwezi kusema Al Hilal ni timu ndogo. Sio timu ndogo, timu ambayo imefikia hatua ile, imeshashiriki mashindano ya CAF tofauti na wao. Huwezi kuiita timu ndogo. Ni timu ambayo ni kubwa, wao ndo wadogo. Unajua ndugu zetu wale hawataki kukubali kwamba wao ni wadogo. Hawataki kukubali kwamba wao kuna sehemu hawajafika. Na hicho ndio kile wakati.